Nafsin dha'iqatul maut. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiye nabii wetu sisi, ambaye yeye ndiyo kiigizo chetu sisi, ambaye yeye ndiye muombezi atakayetuombea sisi siku ya Kiyama. Katika mambo yote ambayo tunayoyafanya katika dunia hii, tunapoteleza kwa nia safi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya shaka tutakuwa na uombezi wake, kwa sababu yeye ndiyo sahibul shafaa yaumal qiyama. Yeye ndiye muombezi, yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuwaombea watu siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika imani, leo ni Jumapili katika siku zetu za kawaida, ni tarehe 12 Rabiul Awwal, ambapo ndiyo tarehe aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba kuna baadhi za riwaya zinazopingana katika siku ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pale tuliposikia sisi tunaitakidi kazaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal, ambapo usiku wa kuamkia leo watu walikuwa wakishughulika katika kuyatukuza mazazi ya mbora wa viumbe Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo pia ndani ya mwezi huu ni mwezi ambao una baraka nyingi na ni mwezi ambao tunayo nafasi wanadamu wa Kiislamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo yetu yakaenda haraka. Pia vile vile ni nafasi ambayo mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa ajikurubishe sana kwa Mola wake katika kufanya mambo yaliyokuwa mema zaidi, ajikithirishie katika thawabu. Ndugu zangu katika imani, nikitazama hapa wako mashehe zangu, nimeona Shekhe Abbas yuko hapa Kigogo, mashallah. Kitazama pale shekhe wangu hapa jina limenitoka, Shekhe Isa. Ni mashekhe ambao ni wazito katika ufahamu wa kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kusimama mimi mbele ya mashekhe zangu najihisi mnyonge kiasi, kwa sababu nafasi hii ni nafasi yao na wao ndio wenye kuwa na uzito wa kulielezea jambo hili kwa upana zaidi. Kwa kuwa nimesimamishwa hapa kunasihi, kwanza tuelewe ya kuwa katika jambo hili ambalo tunalolifanya hivi sasa ni jambo ambalo halina shaka ndani yake, jambo la kukusanyika kufanya dua kwa ajili ya kuwarehemu waliotangulia mbele za haki ni jambo ambalo halina shaka. Kwa fikra zetu sisi na ufahamu wetu sisi, kwa baadhi ya wengi katika Waislamu tunafahamu hivi, maiti maana yake kufa. Ukisikia tu kama fulani ni maiti, sisi tushaelewa tayari kama fulani amekufa, na tukishaelewa fulani amekufa, moja kwa moja tunaamini na tunaitakidi kwamba yule aliyekufa habari zake zimekwisha, hakuna jambo lingine linaloendelea. Lakini kuelewa Qur'ani au kuielewa aya hii kwa mafuhumu namna hii ni tofauti na maana halisi ya aya ya Mwenyezi Mungu. Maiti maana yake siyo kufa, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu almautu bimaana alintiqalu min hali ila hali. Katika lugha ya Kiarabu maana yake maiti, maana halisi ya neno maiti ni kutoka kwenye hali fulani kuelekea kwenye hali nyingine. Hiyo ndio inaitwa mayit. Kwa hiyo inawezekana hapa tulipo sisi, miongoni mwetu wanaume kwa wanawake, inawezekana hapa tulipo kuna watu pumzi inaendelea lakini ni wafu. Hapa tulipo Inawezekana miongoni mwetu wapo maiti, na inawezekana waliopo makaburini ambao tayari wameshafukiwa udongo ni wazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa kwamba wafu na wazima wengi ni wanani? Akasema wafu ni wengi kuliko wazima. Kwa nini? Kwamba inawezekana mtu anatembea duniani, anafanya harusi, anafanya sherehe, anatembea, anafanya biashara, anazunguka dunia, lakini yule ni maiti. Pia inawezekana mtu mwingine nafsi inatoka katika kiwiliwili, malakal maut anaichukua nafsi yake, anatenganisha kiwiliwili na nafsi, alafu mkamfukia udongo mtu yule, mkamwombea dua, mkamtolea sadaka, yule ni mzima, anaendelea kupumua. Na miongoni mwa dalili zinazotofautisha baina ya baadhi ya watu waliopo makaburini kuwa ni wazima na miongoni mwa wengine ambao wako duniani ni maiti, moja ni kuwa wewe mwanamume unayenitazama, kama unamilikiwa na mkeo, we ni maiti. Vaa suruali, vaa suti, piga tai, kama mkeo anakumiliki wewe ni maiti. Unachosubiri ni kutatiwa sana ukatiwe kaburini, lakini tembea unavyotembea wewe ni maiti. Kwa nini? Kwa sababu sifa ya kumilikiwa, yani mwanamume kumilikiwa na mkewe, sio sifa ya mwanamume kamili wa Kiislamu. Na miongoni mwa watu ambao hawatoingia katika pepo ya Allah, katika hadithi ya Mtume, miongoni mwa watu watatu ambao Allah hatowatazama na hawatoingia peponi, miongoni mwao ni mwanamume anayemilikiwa na mkewe. Kama unamilikiwa na mkeo, baba, jiandalie siti ya jehanamu, utakula moto mpaka ujue kwa nini kuku hatoki jasho. Hivyo karekebishe. Kama unamilikiwa na mkeo, unaenda karekebishe mkeo asije akakumiliki. Hatusemi kwamba wanawake hawana nafasi, wanayo nafasi kubwa sana ya mchango mkubwa sana katika jamii au katika familia. Hivyo kumiliki, yani kule kukumiliki wewe mume ndio jambo ambalo halitakikani. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo na masahaba zake katika mji wa Madina. Alipokuwepo na masahaba pale, siku moja akaamkia juu ya mbingu akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alipoitikia salamu, masahaba wakamuuliza, min aina ya Rasulallah, hii salamu inatoka kwa nani? Hebu tuambie, nani anayekutolea salamu? Ni malaika? Kala la. Akasema hapana. Ni Allah? Qala la, sio Allah. Ni nani anayekusalimu? Ni majini wanaokutolea salamu? Akasema hapana, sio majini, sio malaika, wala sio Allah, bali anayenisalimu mimi, anayenitolea salamu hivi sasa ni ndugu yenu nini, Khusira Ubay bin Khalid. Kwa nini Khusira sisi tunafahamu hayuko na sisi hapa, inakuwaje salamu yake unaipokea kirahisi namna hiyo? Akasema Khusir alikamatwa na Makuraishi. Lengo la kukamatwa, alitoka Madina anakuja Maka, makafiri wakamzuia njiani. Walipomzuia njiani, wakamwambia Khubaib, sisi leo tunataka tulipize kisasi cha ndugu zetu wote ambao wameuliwa na mtume wako Muhammad. Wale ndugu, yani ndugu zako wote, ndugu zetu wote ambao mtume wako amewaua, sisi tunataka tukuue wewe mtu mmoja, tutakuwa tumeshakamilisha kisasi chetu. Khubaib akasema mimi siogopi kufa, mnataka mniue kwa ajili ya mtume? Akasema ndiyo. Basi sawa, mimi nipo tayari kufa. Wakamshika Khubaib, wakamtia kwenye farasi, wakaja naye, wameshamfunga kamba, wanasherehekea leo, wanakwenda kulipiza kisasi kwa swahaba wa mtume. Wanakuja naye katika jangwani, wakamweka pahala, wakatafuta miti, wakachimba ardhi, wakashimika miti ile, alafu wakafunga kitanzi. Wakamwambia Khubaib, kwa kupiga mapanga haitoshi. Khubaib, wewe sisi kukufungia ndani ufe kwa njaa haitoshi. Sisi tunataka tukufunge kitanzi shingoni, uning'inie hapa kwenye kitanzi, tukikuona unavotoa roho. Kasema sawa, mimi sina wasiwasi, ni uweni mimi na muhami Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni uweni. Wakachukua wakamfunga. Baada ya kumfunga, akamwambia subiri, Najua nyote hapa ni makafiri. Kabla hamjanifunga kitanzi, nipeni nafasi ni swali rakaa hizi mbili kabla sijakutana na Mola wangu. Wakamwambia, we kuswali hata rakaa 100 swali, lakini leo tunakuua. Tazama katika Uislamu namna gani masahaba walivyokuwa wakijitahidi kuuhami Uislamu. Na hii swala ambayo Khubaib aloiswali alizusha mwenyewe. Mtume hakumwambia kwamba Khubaib, wala hakuna hadithi Mtume alifundisha kabla ya tukio hili kwamba wewe Waislamu nyinyi masahaba zangu mnapotaka kufa swalini kwanza rakaa hizi mbili, mkishamaliza kuswali alafu waruhusuni wanaotaka kuwaueni waueni. Hamna. Khubaib mwenyewe kwa hamu na mapenzi ya kumpenda Allah akaona mimi sina jambo la kufanya hapa zaidi ya kuswali rakaa mbili. Jamaa kabuni, akazusha rakaa zake mbili pale pale, akaswali rakaa ya kwanza, rakaa ya pili. Alipo katika kusujudu rakaa ya mwisho akakumbuka, nikiendelea kusujudu hapa nikikaa kwenye shida muda mrefu, hawa jamaa watahisi mimi naogopa kufa. Alichokifanya Khubaib ni nini? Akainuka akamwambia niueni. Wakamchukua wanamweka kwenye kitanzi, wanataka wavute kamba, akamwambia subirini kidogo, subirini makafiri, najua nyote hapa ni makafiri, mnataka mniue na mtume mnamchukia, na hayuko yeyote atakayepeleka taarifa ya kifo changu kwa mtume, mtaniua na mtume hatakuwa na habari. Sasa ngojeni kwanza nimsalimie Nabii sallallahu alayhi wasallam, nimtumie salamu. Sasa, wewe msalimie unavyotaka. Khubaib akainua mikono juu. Ndugu zanguni, hapa kuna mafunzo makubwa sana katika mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kainua mikono juu Khubaib akasema, Allahumma la ara ahadan yuballighu rasulaka minni salama, Allahumma ballighu rasulaka minni salama, ewe Mola wangu, sioni yeyote katika Waislamu atakayepeleka salamu zangu kwa Mtume. Mola wangu, fungua pazia zako, sauti yangu hii mimi imfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inatendwa Maka, kwenye majangwa ya Maka, Nabii yuko Madina katikati ya maswahaba, akaitikia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nabii Muhammad.
Maswahaba ndo wakaja kumuuliza hii salamu inatoka wapi? Inatoka kwa Khubaib.